Jumla, kamati ya fedha ya Baraza la Mji Wete tumeamua kuhakiki maduka yetu yote yaliyopo katika wilaya, lakini pia kuweza kufahamu wangapi kati yao ambao tayari wameshakata leseni na wangapi ambapo bado, kwa sababu sasa hivi muda wa leseni kama ulivyo kikawaida, muda tayari umeshapindukia. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara katika eneo letu analipia kodi kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Lakini na sisi pia ofisi ya Baraza la Mji tunaungana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba si waumini wa kuwadai wananchi kodi kubwa, tunawadai kwa mujibu wa taratibu, lakini pia na mtu duka lake lilivyo. Kwa hiyo kama kamati ya fedha tayari tumeanza ratiba hii tangia jana kupitia katika maeneo tofauti kuangalia hali halisi ikoje, na leo inshallah tutaungana nao mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti ili ile azma ambayo tumeikusudia tuweze kuifikia. Lakini pia niseme kwamba hili itakuwa ni endelevu katika maeneo pia ya visiwa, lakini pia katika maeneo ambayo tunahisi kwamba kuna kianzio cha mapato, ni muda wake ambao tutahakikisha kwamba kianzio hicho tunakifikia inshallah. Wito wangu kwa wafanyabiashara wasione kwamba ofisi ya Baraza la Mji ni kero. Ofisi ya Baraza la Mji tuna mambo mbalimbali ambayo tunayahudumia baada ya mapato haya kuyakusanya. Ni wazi kwamba sisi sote tunaona kwamba sasa hivi tuna ujenzi wa vyoo katika maeneo yetu ya masoko, lakini pia na kuweka miundombinu ya maji ili kuhakikisha kwamba vyoo pamoja na maji yanapatikana muda wowote. Kwa hiyo wananchi wafahamu kwamba fedha hii ambayo tumeishusha kwa wananchi kwa ajili ya kupatikana huduma ndo hii ambayo tunaikusanya kupitia vianzio vyetu mbalimbali. Lakini pia tujue kwamba sasa hivi agizo la Mheshimiwa Rais, lakini pia ni jukumu letu kuweza kulitekeleza kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi. Ili mji wetu uwe safi, lazima tupate fedha ambayo tutaihudumia mji wetu kuhakikisha kwamba unakuwa maeneo mazuri, yani haiba ya mji unapatikana. Mimi mkurugenzi siko tayari pamoja na mwenyekiti na makamu wangu mwenyekiti kuona kwamba mazingira ya mji wetu wa Wete hayako vizuri. Tutalisimamia na kuhakikisha kwamba mji uko safi, wafanyakazi kila mmoja awajibike kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba eneo lake la kazi analifanyia kazi vizuri, ili hata kamati zetu za baraza zitakapopita ziridhike na mfanyakazi ule ambaye anasimamia eneo lile.
Napenda kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa kumpongeza mkurugenzi kuamua kwa maksudi kufanya ziara hii akiwa na viongozi wake wakuu, ziara ya kupita na kuhakiki katika maduka au kuwakumbusha wenye maduka juu ya masuala ya ulipaji wa kodi na ukataji wa leseni za maduka yao. Kazi kubwa tulionayo ni kusimamia na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni kazi moja ambayo tumetakiwa tuifanye. Ndio tumeamua sisi viongozi wakuu kuianza kazi hii ambayo kamati ya fedha ilishaanza tokea jana, na sisi leo tunaendelea na taratibu hivyo kama tulivyozipanga. Katika kazi yao walioianza jana, yako mambo mazuri ambayo yalionekana na ziko changamoto ambazo zimejitokeza. Changamoto hizo na imani kubwa wa mkurugenzi atazisimamia kwa hali yote.
Ukataji wa leseni ni kitu cha sheria, lakini pia pesa hizi ambapo baada ya kukusanywa basi wasifikiri kwamba zinabakia baraza la mji tu. Pesa hizi moja kwa moja zinarudi tena kwa upande wa wananchi kwa utekelezaji wa ile miradi ambayo wanaiona tunayoifanya katika wadi zetu. Kwa hiyo basi, kama makamu mwenyekiti natoa wito kwamba wananchi wakate leseni kwa mujibu wa sheria ili kuweza kuzirudisha tena katika wadi zetu. Kwa hiyo niwaombe sana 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 wananchi kwamba wasichoke, kwa sababu hela hii hailiwi ni mtu.